Watanzania, tusikubali kuishi utumwani. Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kushikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.
Ziwe nyingi kweli kweli. Hiyo ndio silaha kubwa ambayo sisi tunaweza tukatumia kwa sasa hivi. Tukisema sasa hivi tuingie na mapanga barabarani tena sijui na mavisu, wataanza tena kutushuti wakisema kwamba hao ni majambazi, ni majangili, wametoka sijui wapi, umeona? Kwa hiyo mimi naona kwamba hilo swala la kubeba tena silaha na nini, mimi naona kwangu binafsi ni kama halifai. Lakini tufanye kama walivyosema kina Habil, inaweza ikasaidia pia. Mi yangu ni hayo.
Haya, asante.
Nataka niwaambie tu huyo dada, mi sio kwamba sijui Samia mkatili au hajaua au kaua, lakini kulioandaliwa maandamano wanakataza hizo silaha.
Wacha pia nami nizungumze tafadhali, kidogo kidogo. Mama Scorpion, Scorpion please. Scorpion, ngoja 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 tafadhali,
Walioandaa maandamano wanakataza hayo mambo ya silaha jamani. Ndio maana tunasema hakuna kubeba silaha.
tunajua hilo ni sawa, ni sawa, lakini nipe nafasi pia nami nikazungumze kidogo, maanake nimekaa hapa kwa muda mrefu. Hoja zile ambazo mmepeana zote zinakubalika, lakini
Sole mzungumzaji, na niko najiandaa tu kuondoka na nimesikia mzungumzaji anaongea hapo.
hata pia nami niko kuondoka. Tafadhali tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Sole, ngoja
Kila mtu ana shughuli zake, so mupe muda.
ngoja, nina dakika moja tu, dakika moja. Nimesikia mzungumzaji anasema kwamba kuna wengine wanaongea above sijui ze nini. Sikilizeni, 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 narudia. Kama tuna mpango wa kwenda kuitoa hii kitu, lazima tuongee mlengo wa kufanana. Tukiongea mlengo wa tofauti, kuna haja gani ya kwenda kumtoa mtu? Ni heri kuacha. Tutakapoongea lugha ya kufanana ndio tutaenda kumtoa adui. Lakini kama anasema tukaribishe mawazo ya watu tofauti tofauti, humtoi mtu hata siku moja kwenye madaraka. Lazima muongee lugha ya kufanana.
Yaani wewe Sama mbaya, dikteta, huna akili, unajifanya una akili Sama, huna akili hata kidogo.
Ndio maana hata timu zinavaa jezi za kufanana, ndio zinatafuta ushindi, ili umuone rangi gani nampa pasi, unamuona kata ni rangi gani nampasia mpira, ndio utashinda.
Yaani wewe Sama ndo mpumbavu mjinga kabisa.
Lakini kusema kwamba eti unacheza timu ya mpira, ngoja ngoja namalizia mimi
Anye, ngoja kwanza kaka Sama. Wewe moderator, mbona unanitoa toa moderator? Kuna kijitu kinaongea hapa.
okay okay, basi ngoja niwaache,
Wewe Rajabu unamwambia Sama hana akili, wewe una akili.
Mi sijakutoa, mi sijakutoa, mi
Nasema Sama wewe ndo
Mbona juu siwezi kumshusha huyu
sijakutoa. Ama kuna mtu labda nimemweka
mjinga, wewe Sama ndo huna
Rajabu na komandi zake?
moderator anajaribu kukutoa.
akili, huna akili Sama, unajifanya una akili,
ngoja ngoja niondoke. Sio mbaya, sio
Sama
huna kitu chochote
mbaya.
usiondoke. Sama
kichwani,
Sama,
usiondoke. Huyu ndo
huna kitu chochote
Sama, wewe toa
aondoke.
kichwani, huna akili hata kidogo
maelezo yako ili tuweze kukuelewa ndugu yangu. Wewe usijali wala.
Basi zima zima, mimi sina muda, nimeomba dakika moja tu.
Sama. Mi nakwambia wewe huna akili, huna
Basi zima mic, zimeni mic, zimeni
Jamani,
akili,
mic mara moja, na
jamani, tuzime mic,
unajifanya
namaliza afu
tuzime mic tumsikilize
una akili Sama, wewe ndo zero brain, zero brain Sama, wewe ni zero brain, zero
mtaidiscuss, mtayadiscuss maneno nayo yaongea baadaye nikitoka. Scorpion, zima mic,
Sama,
brain,
zima mic.
ngoja.
zero brain.
Sama, tosha, yatosha.
Mimi namjua huyu dada.
Tafadhali. Sama.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sama, ngoja, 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 nimesema ngoja.
Nyewe wewe ngoja wewe Prio, wewe
John, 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 hebu toa mtu huyo,
Nimesema.
Oliver watoe.
toa, wasikilizie chini.
Kwa nini wewe uniweke mimi moderator jioni? Niweke moderator, niweke mimi moderator juu, siwezi kushusha mtu.
Sikilizieni chini, sikilizieni chini, sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie. Hizi live saizi wanakuja watu kuziattack. Hizi live wanakuja watu kuziattack.
Ndio, na hata sasa hivi kuna baadhi pia ya Wakenya nimewastukia, kuna baadhi ya Wakenya washalipwa, sio wenzetu.
Scorpion, Scorpion, ngoja niongee hapo, mimi nitawaacha mtadiscuss. Nimepanda tu mara moja, nilikuwa nasikiliza juu juu tu, nilikuwa sijawasha, maana niko nafanya shughuli nyingine. Hizi live wamekuja kuziattack. Mwenendo tunaoenda nao saizi kama alivyomaliza kuongea John, ndio unakwenda kuiondoa hii serikali. Mtu yoyote anayekuja kuwaambieni saizi bebeni mapanga na mashoka, mpigeni nyundo mapema sana. John, piga nyundo mapema sana. Tumeshaifanya hiyo njia ya mapanga na mafuta ya taa, tumeshinda. Ila jeshi kwa sababu linamilikiwa na CCM tumeferi. Lakini tulikuwa tumeshinda. Endapo jeshi lingekuwa linamilikiwa, linajitegemea, tulikuwa tumeshashinda. Tumeferi kwa sababu jeshi linamilikiwa na CCM. Sasa watu wanaopanda saizi kuambia bebeni mapanga, wanataka kuuharibu mfumo ambao tunauandaa wa kidigitali. Mtu yoyote anayekuja hapa, awe Mkenya au nani, anapokuambia beba mapanga, mkataeni. Tunataka kwa sababu tumeamua kuchukua mataifa ya nje, tumetuma barua zote duniani kote, alafu tuonekane na mapanga. Wakataeni hawa watu, wakataeni, wakataeni kwenye hizi live. Wapigeni mapanga. Mtu yoyote akija na hoja tu beba panga, au mtu anakuja kama huyu dada anasema kwamba eti turuhusu mlengo wa mawazo tofauti. Nimewapa mfano timu za mpira wa miguu, kwa nini zinavaa majezi ya kufanana na hao huko wanavaa jezi za kufanana? Ili ampasie mtu amuone bana, mimi nimevaa jezi nyeupe nampasia mtu mweupe. Sasa kama timu za mpira mnavaa la blue, huyu mweusi na nini, mtashinda vipi? Mtashinda vipi hiyo mechi? Hebu tumieni akili. Tutakapoongea lugha ya kufanana ndio tunaenda kukitoa kitu kimoja. Lakini tutakapoanza eti mimi beba panga, we beba mapetroli, wakati tumeambiwa tutapewa mashirika matano ya kimataifa, tutayaweka safu ya mbele wakati wa mwandamanaji. Endapo watapiga bastola, basi watampiga mtu wa Trump, watampiga mtu wa Marekani, nani wa Uingereza. Sisi tufanyeni tulivyoambiwa. Twendeni kwa amani, tubebe mabango kama alivyoongea John. Idadi ya watu ndio itakaotupa ushindi pamoja na mabango. Idadi ya watu, sio mtu anasema eti toka na panga. Tumeshajaribu, watu tumeuliwa 10,000, tena twende na mapanga ya nini? Sisi hatuna silaha. Na mtu ana silaha. Abduli ana kontena lake la kijiweni tu, achana na hilo gala la serikali, la kijiweni tu hilo. Sasa mtashindana na mtu ana gala, ana kontena linakaa kijiweni tu lina mabastora. Alafu wewe unawaambia watu wabebe mapanga. Tumeshakataa hizi hoja. Jamani, hapa tafuteni mamodereta, ili hata tusiwe tunarumbana. Ukiona tu chwe poteza. Ukiona tu chwe poteza. Sisi tumeshajuana jamani, tunaoongea lugha ya kufanana. Ndio maana hata live zote mkiziangalia saizi zimependeza. Ukienda kwa Zui na watu 400, ukija kwa John na 300, ukienda kwa nani una Kwa nini wanakuwa wengi? Wanakuwa wengi kwa sababu wana lugha ya kufanana. Kwa nini live za watesi wetu au live za wauaji, kwa nini zina watu 60, 70? Kwa nini? Kwa sababu watu hawazipendi. Watu wanakuja kusikiliza haki. Hizi live ni mpango wa Mungu, kwa sababu mnaongea mambo ya Mungu. Kwa sababu gani? Mnaongea haki, amuongei uonevu. Ndio maana mnaona hata wafuasi wanawafuateni wengi, kwa sababu mko kwenye haki, mnaongea haki. Ukikuta live wanasema eti nchi iwe na amani, kwa nini wamechoma moto? Mkiona live yoyote watu hawathamini zile damu za wale watu, ondokeni wala msisikilize. Ile roho, zile damu za wale vijana zimeshaanza kufanya kazi, na kazi mojawapo iliyoanza kufanyika, wanaanza kuomba maridhiano. Hivi tungekuwa tumeambiwa kwamba wanajeshi wanasafisha barabara tusingetoka. Kuna mtu angeomba maridhiano? Wanaomba kuanza kuomba maridhiano ya nini? Kwa sababu ya ile damu ya wale watoto. Na saizi mmeshasikia neno chawa kwenye mitandao. Hao wakina chawa wakina Mwijaku wanataka kuhamia Zanzibar, ndio posti zao za leo. Kwa nini? Kwa sababu hawa vijana wamepiga damu yao pale. Wamenyoosha nchi. Bado mimi naomba nchi imeshanyoosha. Kuna ICC inakuja, wote ni hao vijana. ICC na msaka Mama Samia, wote ni hao vijana. Sasa tunaanza kusema tubebe mapanga ya nini tena? Mimi nimeishia hapo. Asanteni sana, baadaye.
Asante sana kaka Suma, umekuja kunisaidia. Nilivamiwa hapa mpaka matusi nimetukanwa, kisa tu nimesema maandamano ya amani.
Jamani, mmesikia mlengo wetu ni mmoja na ile barua ipo, anayeweza nimtumie, sijui inbox itakubali, nadhani haikubali.
Jamani,
Ni tutumianeni ile barua, na anaweza kuiscreenshot kuja hapa ikasomwa, ije isomwe, ila tuendelee kutap tap live, tuendelee kucomment kopa kopa. Haya, mlokuwa mnanitukana, mmemsikia Suma, maandamano ni ya amani. Asanteni sana.
Na jamani, nani anaweza kampisha hapo nani mmoja aje atusomee barua hapa?
Na kutumia anayetaka barua mimi
Jamani, habari zenu. Barua kwa anayetaka barua, mimi ninayo na nimeitranslate hapa kwa Kiswahili.
Tusomee Aksa. Tusomee.
Unaweza ukatusomea wewe mwenye barua.
Halo. Naam.
Tunakusikia, tusomee hiyo barua huku jamani, tap tap live basi. Huku tuna tap tap kunasikiliza barua.
Okay. Nambari ya rejea TKD 21251209. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani anataka kelele?
Mtu mmoja zima maiki yako mtu mmoja. Haya, endelea.
Okay. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu ya Tanzania, SLP 9270 Dodoma, Tanzania. Kumbukumbu. Maandamano ya kitaifa endelevu na ya amani. Sisi ni vijana wa Kitanzania ambao hatujajiunga na chama chochote cha siasa nchini. Furaha kuwajulisha Rais haramu Samia Suluhu Hassan na Ikulu ya Tanzania kwamba tumefikia makubaliano ya kuanzisha maandamano makubwa ya amani na endelevu kuanzia tarehe 9 Disemba 2025. Maandamano haya ya kitaifa ya amani yatakoma tu pale utakapojiuzulu, iwe kwa hiari au kwa kulazimishwa. Tumeambatanisha ushahidi rasmi unaoonyesha kuwa kati ya tarehe 20 Oktoba 2025 na Novemba 2, 2025 utawala wako uliagiza kuwaua kwa takriban Watanzania wasio na hatia 10,000. Matendo haya ni ukiukwaji mkubwa wa katiba. Ni ukiukwaji mkubwa wa katiba ya Tanzania na sheria za kimataifa. Hivyo hayatakubalika kabisa. Kwa hiyo tumeamua kufanya maandamano ya amani chini ya uangalizi wa mashirika ya kimataifa. Maandamano haya yataendelea kwa uthabiti bila kuchoka na bila uoga, mchana na usiku, hadi madai yetu yatakapokubaliwa na kushughulikiwa ipasavyo. Haya ndiyo madai yetu yafuatayo. Tunaitaka kujiuzulu mara moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Inspector General wa Polisi Kamila Moro, sorry jamani, sielewi majina. Camilla Mongoso Wambura na mkuu wa majeshi General Jacob John Mkunda kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ya kikatiba na ya maadili. Namba 2, tunataka kuachiwa huru mara moja na bila masharti kwa wafungwa wote wa kisiasa pamoja na kuanzishwa kwa mchakato wa mageuzi ya kikatiba ili kuhakikisha haki, uwajibikaji na ulinzi wa haki za kiraia. Namba 3, zaidi ya raia 200 wameripotiwa kutekwa. Tunataka waachiwe mara moja na kwa usalama. Namba 4, tunataka pia uchunguzi huru na wa uwazi kuhusu utajiri usioelezeka wa Rostam Azizi, Angelina Kizinga na Abdul Halim Hafidh Ameir. Namba 5, aidha tunataka wachunguzi wa kimataifa waruhusiwe kufanya uchunguzi wa kina kuhusu jaribio la mauaji dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, nitasema hivyo kwa sababu hili jina jingine silijui linavyotamkwa, Tundu Lissu lililotokea tarehe 7 Septemba 2017. Namba 6, hatimaye tunasisitiza juu ya urejeshaji na ulinzi wa uhuru wa vyombo vya habari kama nguzo kuu ya demokrasia na uwajibikaji. Ili kumaliza kwa amani mpango wetu wa maandamano ya kitaifa, tunatoa tamko la mwisho. Tunakuomba ujiuzulu ifikapo tarehe 1 Disemba 2025. Ukishindwa kutii, hatutakuwa na njia nyingine ila kuendelea na maandamano bila kusitishwa. Barua hii imetiwa saini na mamia na maelfu ya wananchi wa Tanzania. Zaidi ya hayo, tumeziwasilisha barua hizo kwa Ikulu ya Tanzania kupitia njia rasmi kama hati inayochapishwa kwa anwani rasmi kupitia barua pepe rasmi ya Ikulu na kupitia mstari rasmi wa faksi. Vijana wa Tanzania, kizazi Gen Z, Novemba 11, 2025. Yaani hapa wametumiwa kwa email, wametumiwa na kwa faksi. Nimemaliza.
Anani, mshushe mtu mmoja, live itashuka. Muda mrefu kweli anaongea na simu. Mshushe afu atapanda. Mimi siwezi kumshusha. Mshushe mtu mwingine apande, tuendelee kutap live. Mwingine aendelee kuchangia. Ndugu zangu, mimi naaga, nitarudi baadaye. Nilikuja hapa kutoa breakfast.
Jamani, hiyo barua imekaa unyama sana, imekaa utamu sana.
Tuendelee kuhamasishana, maandamano ni amani, na tuendelee kuboikoti Coca-Cola na vitu vyote wanavyouza wasanii na serikali. Jamani, huwezi kutoka kuandamana, huwezi kusaini hiyo barua, lakini usinywe soda, eh? Usiende kula visinia, msile visinia vyao. Jamani, msile visinia vyao, msile vyakula vyao, tuboikoti, msinunue mikorogo yao. Wao si wametuacha sisi, tumeuliwa, na sisi tuwaache na biashara zao, wapake wenyewe mikorogo yao. Wewe Mr. G, ushike adabu yako. Nimekusaa muda mrefu sana. Kavae nguo kwanza, katoe kichupi chako hicho. Tuendelee kuboikoti. Tuna boikoti vitu vyao. Yaani mtu ukiongea ukimaliza unamalizia na hii kuboikoti. Tusiache hii imesaidia jamani. Tuache kununua vitu vyao, tuache kula visinia vyao. Tuache sisi tubaki na sisi ni watoto wengi waliokufa ni wamaskini. Tubakie sisi na umaskini, tusapotiane sisi wenyewe mpaka itakavyokuwa baadaye. Ila sasa hivi hawa wasanii tuachane na vitu vyao. Asanteni sana, endelea kutap live. Mungu awabariki, Mungu awasimamie vijana, mtashinda hii.
Halafu jamani, na hao wanaosema waje na sijui na mapanga, sijui waje kwa kujihami, au wanaosema watu waje kwa kujihami, jamani, haya maandamano ni ya amani. Haya maandamano yanashirika watu wa nje, wazungu. Kwa hiyo muache hizi fikra za kusema mnachukua mapanga, mnachukua na visu, sijui mnachukua na vitu gani. Haya maandamano special yake, yani kitu cha kuzingatia cha kuchukua ni mabango, na hayo mabango yawe na ujumbe mzito ambao tunautaka.
Mabango ni yawe ni mabango yenye ujumbe ambao ukuja hapa wakasema kama sijui watu wabebe mapanga, sijui watu wabebe vivi.
Sawa, naona
Umeelewa? Tusife kizembe. Tusife kizembe. Adui yetu tushamjua ni adui wa aina gani. Tusife kizembe. Na kingine cha pili, hichi nasema kila siku. Tusipojielewa vizuri Watanzania tukazidi kuwa mamluki, tutajikuta tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwenye hii vita. Mwisho wa siku tunamfaidisha adui. Kupishana katika hoja inawezekana, kwa sababu sisi wote hatujazaliwa sehemu moja, hatujakulia sijui na mzazi mmoja, tunaangalia mambo tofauti. Tusigombane wenyewe kwa wenyewe. Mpe mtu, msikilize mtu, umeelewa? Msikilize mtu, tusiende kwa kupaniki, tusiende kwa kufanya nini, watu kuona wenyewe ndo wakubwa kuliko wengine. Sisi wote ni wananchi. Usijione kwamba wewe ndo una akili kuliko wengine. Hapana, tunapigana na dikteta mama, na sisi wananchi tusijifanyie udikteta. Kuna watu wanafanya udikteta kabisa kwa wananchi wenzao bila wenyewe kujua. Wanahisi they are above all. No. Kwa hiyo turuhusu maoni ya wengine hata kama hayaendani sana na vile ambavyo wewe unataka. Lakini ukiangalia kwa ndani unaona kabisa kwamba okay fine, huyu pia ni wa kwetu, lakini maoni yake ni tofauti. Asante.
Jamani, jamani, kila mtu anajua tarehe 9 Disemba ni sikukuu ya Muungano. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi msijifungie vituoni jamani, njooni barabarani mkutane na sisi tusherekeeni uhuru wetu. Njooni barabarani mkutane na sisi tusherekee siku ya Muungano. Jeshi la polisi msijifungie vituoni jamani, sisi na nyie ni familia, hatutaki tuishi kama maadui. Kwa hiyo inabidi mjitokeze barabarani mje tukutane, au sio? Tukutane, tukae, tuyajenge.
Hakuna amani bila haki. Hilo mliweke sawa vichwani mwenu. Haki ni msingi wa amani.
Kipimo kikubwa cha taifa lolote, uimara wa taifa lolote ni mahakama. Mahakama sio sijui bunge, sio sijui nini, sio sijui nini, sio hata katiba. Mahakama, judicial system, majaji, mahakimu wako huru kiasi gani kufanya maamuzi yao bila kuwa na external influence, bila kuwa na pressure kutoka nje. Yani majaji anaweza kuamua chochote kile na bado akaendelea kufanya kazi yake vizuri. Hicho ndio kipimo kikubwa cha taifa lolote duniani. Na hata hii katiba ambayo Mheshimiwa Rais alituahidi, katiba mpya, watakaoshiriki mchakato wa katiba waangalie sana, wasije wakatuangusha kwenye swala la mahakama. Yaani jaji hatakiwi kupigiwa simu, hakimu hatakiwi kupigiwa simu, anatakiwa aamue mwenyewe anachotaka kuamua bila kusikiliza mtu mwingine yoyote, aidha amekosea au amepatia. Huo ndio uimara wa taifa lolote duniani. Kagua nchi zote, nchi zote ambazo ziko stable ni mahakama. Mahakama, judicial system. Jana nimeona wapinzani wameachiwa. Nimemuona John Heche, muona Amani Golugwa, Boniface Jacob wameachiwa. Walikuwa wameshikiliwa. Walitakiwa wakamatwe last kama siku tatu walisema kwamba wanakamatwa. Wakakamatwa, lakini jana wameachiwa. Hiyo ni good move. Hiyo ni jambo zuri. Ya, hatuwezi kusema vibaya sana, lakini hiyo ni jambo zuri katika kusettle down Tension za watu kuhusu masuala ya uchaguzi na mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu, kwa sababu sasa hivi ukipita maeneo mengi unaona ni wanajeshi, maaskari, vifaru, kama tuko Gaza, kama tuko ukanda wa Gaza kule Palestina na Israel, ambayo sio jambo jema sana katika jamii ya kistaarabu, jamii ya watu wastaarabu. Kwa hiyo mimi nalipongeza hilo swala la kuachia wapinzani. Sasa aliyebaki ni chairman Tundu Lissu. Tundu Lissu sijui kesi yake itaisha lini. Lakini hawa watu wapinzani wakiachiwa nje, mimi naamini kabisa wapinzani hawa wakiwa nje, tension hii ya watu vijana hawa Gen Z kusema sijui maandamano itapungua sana, na hawa vijana watapata mwelekeo. Unajua vijana wengi kwa mfano kwenye maandamano yaliyopita walikuwa ni kama hawana direction, ndio maana walikuwa wanashambulia shambulia tu vituo vya BRT. BRT haifanyi kazi, mwendo kasi, mabasi, na waathirika ni wote. Visijui vituo vya polisi, vituo vya mafuta, kuchoma maduka ya watu, ni kwa sababu hawa vijana hawana viongozi wa kuambia nini cha kufanya au nini cha kudai. Kwa hiyo wanaona sasa tumechoka na mambo haya ya chama hiki, sasa sisi hatuna pa kwenda, tuvuruge mambo kama mbwai mbwai, mwaga mboga na mwaga ugali. Kwa hiyo haya mambo ya kuachia wapinzani ni mambo mema, mimi nayapongeza sana. Na mimi nilitoa huu ushauri toka siku nyingi sana, toka siku nyingi sana. Hebu wewe sikiza hapo profesa alikuwa anazungumza kabla ya uchaguzi. Yaani hizi siku zilizobaki tukielekea kwenye uchaguzi ndio ulikuwa muda wa kuwaachia wapinzani. Ukiwaachia wapinzani unapunguza pressure kwa wananchi na tension. Lakini ukiwakamata wapinzani sasa hivi tension ni kubwa. Kwa sababu ukikamata watu wanaona, na watu wanaona kwamba umeogopa. Kwa hiyo bora tungewaachia wapinzani hawa. Bora tunataka tujiletee matatizo. Hiyo video niliitoa kabla siku mbili, wiki mbili kabla ya uchaguzi. Kwa sababu hawa wapinzani hawa tuwaachie. Na hawa watu ambao wanadaidai vitu tusiwapuuze. Hawa vijana wadogodogo majenzi hawa, tusione tu kwamba hawana kazi, hawana nguvu, hawana nini, lakini wako na akili nyingi, wasomi, wanaweza kutafuta namna ya kuvuruga mambo ya serikali. Kwa hiyo mimi naipongeza hili la mambo la kuachia wapinzani, hata kama wameachiwa kwa dhamana, maana ukiachiwa kwa dhamana ukikoa ngwe unarudishwa ndani, lakini ni jambo jema la kupongeza. Ni kwa sababu tunataka amani, tunachotaka ni amani. Umeelewa? Amani, watu tufanye kazi kwa pamoja na haki. Tusisahau haki. Haki ndio msingi wa kila kitu. Haki ndio msingi wa kila kitu.
Tunahitaji uchaguzi mpya. Hatumtambui Samia Suluhu Hassan kama serikali, kama chochote. Tunahitaji ajiuzuru, tuwe na serikali ya mpito na tufanye uchaguzi mpya baada ya hizi reforms zote kuwa zimefanyika. Na tunahitaji bunge jipya. Kwa sio uchaguzi kumhusu Samia tu. Tuna wabunge ambao ni legitimate. Kwa hiyo tunahitaji pia mwanzo mpya katika hilo. Tunaanzia wapi?
Jina naitwa Hamisi Mselemu Ali, ni wakala katika kituo cha Tibirinzi, jimbo la Chake Chake. Mimi nilikuwa katika kituturi namba 5. Mheshimiwa, kwa masikitiko makubwa, mimi niseme kwa masikitiko makubwa yaliyotukuta sisi mawakala au wananchi wa Zanzibar, yaliyotukuta katika uchaguzi huu. Tulitii agizo uliotuletea mheshimiwa kwamba tarehe 28 tutulie na tuachie CCM wapige kura kwa utulivu. Kikawaida wanachama wa ACT Wazalendo ni wasikivu, ni wana uweledi wa hali ya juu na wanatii amri za viongozi wao. Kinyume na hivyo, mwenyekiti, nafikiria ingekuwa ni maafa mengine. Lakini tulitulia tukasikiliza agizo lako kutoka katika chama, wakapiga kura zao kadiri walivyojaliwa wenyewe. Siku ya tarehe 29 mheshimiwa, tulifika vituoni mapema, tukapewa vitambulisho vyetu kwa ajili ya uwakala. Mimi katika kituturi changu namba 5 nilirekodi majina mpaka mtu wa 24, nikiwa na ushahidi kwamba kura 24 zilizotangulia mwanzo zote katika jimbo la Tibirinzi, shehia ya Tibirinzi, hakuna hata kura moja ya CCM, kuanzia jina namba 1 mpaka namba 24. 25, mheshimiwa, kwa sababu una uweledi na kwenye jimbo hilo nakaa, alikuja mama mmoja ambaye ni mke wa sheha wa zamani wa Tibirinzi. Hiyo ndio ilikuwa kura ya mwanzo watu wa CCM. Kura ya pili ilikuwa ni kura ya askari mmoja mstaafu mwanawe Tibirinzi. Kura 26, hiyo ilikuwa ndio kura ya CCM. Ina maana mpaka dakika hiyo kuna 24 kwa 2. Mheshimiwa, kilichofuata katika foleni ya pale Ni orodha ya wana CCM ambao ni askari wa vikosi waliokuja mpanga foleni, jumla yao walikuwa ni 13. Mmoja baada ya mwingine wamefuatana watu 13. Kama wakala, wajibu wangu nilichokifanya ni kuanza kutoa maelezo kwa PO, kwa sababu analetwa mtu sura yake Saidi Muhammad Saidi, ni kijana wa umri wa miaka 18 mpaka 20, lakini wallahi cha kusikitisha, marehemu baba yangu alikuwa kijana, ni mzee amekomaa zaidi ya kukomaa. Kumuuliza PO, hivi umri unaanza uzeeni, mtu akaja utotoni? Sura ni ya mzee aliyekomaa, mtoto ana miaka 18. Swala lililofuata PO ukimweleza swala hilo akwambia si kazi yako. Sasa kazi yangu nini mimi huko Kituturi? Kuja kuangalia watu. Wa kwanza ikawa hivyo, wa pili mheshimiwa, wa tatu mimi nikasema hili haliwezekani. Waliokuwepo watu wa Tibirinzi katika kituturi changu nafikiri mumo na mlishuhudia nilichokifanya. Hapa hili haliwezekani. Wakaletwa askari watatu kwamba waje nitoe. Nikaitwa, toka nje unafanya vurugu. Nikauliza vurugu langu ni lipi? Unazuia watu wasipige kura kwa utulivu. Nikamuuliza askari aliyokuja na nyota tatu, mwana mama, hawa wote hawa wewe wawajua? Sisi watu wa Tibirinzi twasema hawa hawakai katika sheria yetu. Lakini chengine kinachofuata, mkata kura anatoa kura mbili mbili mpaka tatu kwa vijana wale. Ikafika hatua tunakamatiana kitabu, yeye anavuta na mimi navuta. Utakata sikati, utakata sikati. Lakini cha kuonyesha kwamba Mungu hamfichi mnafiki, na siku zote ukisimama na haki na kuja kwako. Miongoni mwetu ndugu yangu mtoto wa mjomba wangu Muhammad Suleiman Bedui anayemjua Tibirinzi, anaye mwanaye ndo Ahmada, alikwenda Kituturi kapewa kura 10. Akapewa kura 10, mwakilishi 2, diwani 2, mbunge na rais wote kwa jumla. Kwenda kwenye Kituturi yule kijana akarudi, akaja akamwambia PO kwamba bwana umenipa kura nyingi. Askari wako pale, nikamwambia Mungu hamfichi mnafiki. Huyu nani? Huyu hataki dhulma, amerudi Muislamu wa kweli, muangalieni. Wakafedheheka askari wakatoka, mheshimiwa, wakarudi katika maeneo yao. Kuendelea na usikivu, mgombea wa udiwani Msaba alikuwepo. Baada ya vurugu kwa jingi, akanambia tulia, acha zoezi liendelee. Tukaendelea kutii amri ya viongozi, zoezi likaendelea. Lakini mheshimiwa, mimi nilishindwa kuendelea, nikampisha wakala mwingine, kwa sababu niliwaambia kwa hali ilivyo siwezi kukaa tena humu ndani, kwa sababu ni uchafu uliokithiri, na haya ndiyo yaliyokithiri katika sheha, naibu sheha. Wao walikuwa ni mawakala wa kuleta watu kuingiza ndani wapige kura, wanatolewa huku wakiingizwa.
Constable Kenya